Gathungu pia inaarifu kuwa ununuzi wa mfumo huu haukuwa wazi, huku fedha hizo zinazokusanywa zikitumika kulipia gharama yake ya shilingi bilioni zaidi ya 100. Jamila Mohamed anatuarifu zaidi.
Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali Daktari Nancy Gathungu ya mwaka wa kifedha 2023 na 24 kuhusu shughuli za serikali imefichua mengi yanayoibua maswali tele. Mojawapo yaliyomo kwenye ripoti hiyo na ambayo inazua hali ya sitofahamu ni kuhusu mfumo wa dijitali wa mpango wa afya ya SHA. Kulingana na ripoti ya Gathungu, mfumo huu wa teknolojia kuhusu huduma za afya uligharimu zaidi ya shilingi bilioni 104.8. Hata hivyo, kulingana na mkaguzi wa hesabu, fedha hizo hazikuwa kwenye bajeti yoyote na kwamba ulinunuliwa kupitia utaratibu maalum wa ununuzi ulioidhinishwa na serikali. Mbali na hayo, teknolojia hiyo ilinunuliwa bila kuwepo ushindani wowote, kwani serikali ilitafuta mshirika wa moja kwa moja. Kulingana na Gathungu, katiba hapa pia ilikiukwa. Ripoti hiyo pia imefichua kuwa kulingana na mkataba huo, mfumo huo unalipiwa kwa asilimia 2.5 kila mwezi na wanachama wa SHA na kutoka kwa vituo vya afya asilimia 5 kwa muda wa miaka 10, fedha hizo zikielekezwa kwa akaunti isiyojulikana. Na kufikia mwisho wa muda huo, mfumo huo wa teknolojia utakuwa umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 111, hii ikiwa ni bilioni 7 zaidi ya fedha zilizokubaliwa awali.
Ndĩ na mwana mũrwaru no ndwara.
Hii inamaanisha kuwa Wakenya watakuwa wanalipia kitu ambacho hawakuwa na ufahamu nacho na kwamba hawakuhusishwa kabisa katika uamuzi huo. Aidha, ripoti hiyo imeibua maswali kuhusu teknolojia hiyo ambayo ilipaswa kuwekwa katika hospitali na zahanati zote za umma, ila hakukuwa na ufafanuzi kuhusu idadi kamili ya vituo hivi vya afya. Aidha, kulikuwa na zaidi ya shilingi bilioni 7 ambazo zilikuwa zimetengwa kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa afya kuhusu mfumo huo wa teknolojia. Hata hivyo, hakuna maelezo kwenye mkataba kuhusu ni mafunzo ya aina gani yatakayogharimu kiasi hicho cha pesa. Sasa inabainika kuwa serikali pia haina uwezo na haiwezi kubadilisha mfumo huu kwa mujibu wa vipengee vya mkataba huo. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, watu zaidi wameendelea kuonyesha dalili za ugonjwa ambao bado haujabainika katika vijiji kadhaa eneo la South Mugirango huko Kisii. Watu zaidi wamelazimika kukimbizwa hospitali hii leo huku maofisa wa afya ya umma wakizuru vijiji.